Safi kabisa mtazamaji, ni momenti nyingine ambayo ninatumai kwamba unaendelea vema kabisa, unaendelea kujienjoy kupata chajio, yaani chakula cha jioni siku ya Jumatatu jioni tarehe 21 Agasti mwaka 2023. Kuna tukio ambalo limeweza kutokea hapa ambalo ninataka niweze kukupasha mtazamaji. Waziri wake William Samoei Ruto ameweza kukiona cha mtema kuni baada ya wawakilishi wadi, ukipenda kwa lugha nyingine MCAs, kuweza kumpigia kelele na kuweza kuinterrupt hotuba yake kwa kile ambacho walikuwa wanaimba kwamba wanataka haki yao. Hichi ndicho kituo chako namba moja cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio ambayo yanaendelea hapa nchini, na nataka niweze kukupasha na kipindi ambapo ninakupasha kile ambacho naomba tafadhali nikopeshe sikio lako ili niweze kukuelezea kile ambacho kimeweza kutokea. Kama hujaweza kupiga subscription, mtazamaji wangu, chukua sekunde yako moja uweze kupiga sub, alafu uweze kubonyeza kengele, yani uweze kuturn on notification bell. Ukishafanya hivyo utakuwa umetisha kinoma kabisa. Upande wa kushoto kuna penye umeweza kukuandikia kwamba like, alafu mtazamaji wangu ukipendezwa zaidi unaweza ukaishare ili mambo yaweze kukua bomba kabisa. Bila kupoteza wakati wako, tafadhali kila kipindi ambapo unatusemeza tuambie eneo ambalo upo. Embattled Sports Cabinet Secretary Ababu Namwamba faced a challenging situation on Monday, August 21st, when a member of the County Assembly, ukipenda MCAs, from various counties created a disturbance at an event he was scheduled to open in Nakuru County. Mtazamaji wangu, na kuambia kwamba sijui tuweke hili kwa lugha ambayo inaeleweka. Ababu Namwamba tuseme kwamba weekend yake ilikuwa ngumu zaidi, ikawa mbaya zaidi, na wiki yake imeanza ikiwa mbaya zaidi. Wikendi tulifunga habari zikiwa zimetolewa kwamba yupo njiani kuweza kuwekwa kwenye mizani iwapo ataweza kutolewa kwenye wizara yake baada ya viongozi wa Kenya Kwanza Kimani Ichung'wah pamoja naye Samson Cherargei kuweza kusema kwamba anatumia pesa za wizara yake vibaya kuweza kuwaburudisha vidosho, yaani wale tunasema kwamba ni madem zake. Alafu tena wiki hii ameanza vibaya kwa kuweza kupigiwa kelele na wawakilishi wadi ambao walikuwa wanaimba haki yao. Unaweza kuona kuna michezo fulani ambayo inaendelea upande wa Nakuru County. Hivyo basi bwana Ababu Namwamba akaelekea kule kuweza kufungua mechi hizo, lakini mambo hayakuweza kumwendea vizuri. During a County Assemblies Sports Association, ukipenda Kasa Games, the MCAs capitalized on CS Namwamba's presence to voice their grievances, going as far as interrupting the speaker and demanding their overdue pay. Unaweza kuona yani hao watu walikuwa wanataka mahala ambapo tunasemaje, sikio litaweza kusikika. Unajua mahala ambapo waziri yupo akipigiwa kelele, kitu hicho kitaanikwa kwa kila media. Kikishaanikwa, rais mwenyewe ataweza kupata yale matamanio ama grievances za hawa MCAs. Hawa MCAs, mtazamaji wangu, ambao walikuwa wamefika kwenye hafla hii ambayo ni ya michezo, walikuwa wanalilia nyongeza ya mishahara kutokana na kwamba wamekuwa wakipewa ahadi za uongo naye Bwana Ruto. Wamengoja mpaka wamengoja zaidi. Tukaona kwamba kuna kipindi ambapo MCAs walikuwa kwenye mgomo, wakakuja wakaitisha huo mgomo, wakasema kwamba umeweza kuisha, sasa turudi tukiwa tunaongojea ahadi ambazo tumeweza kupewa, lakini wapi, nyongeza hawajaweza kupata mpaka sasa hivi jinsi ambavyo tunazungumza. Hivyo basi wakaweza kuchukua nafasi hiyo ya Ababu Namwamba. Unajua kipindi ambapo waziri anapigwa kelele lazima rais aweze kujua tukio hilo. So nadhani sasa hivi matukio yao ama mahitaji yao yashafika kwenye meza ya Bwana Ruto. Despite CS Namwamba's attendance, he was not addressing the audience at the moment. Nevertheless, the MCAs exploited the opportunity to disrupt the proceedings, citing months of delayed salaries and insisting on immediate payment. Inaonekana kwamba kuna mishahara ambayo hawajalipwa Hatujui ni sababu gani ambayo imeweza kusababisha au MCAs wanasema kwamba hawajalipwa, citing months of delayed salaries and insisting on immediate payment. Inaonekana kwamba bado hawajaweza kulipwa na ndio maana walikuwa wanapigia utawala wa Bwana Ruto kelele ili kuweza kuhakikisha kwamba wana channel pesa zao immediately ili wao waweze kuendeleza shughuli zao. Mtazamaji wangu, najua nashangaa zaidi kama bado hawajaweza kulipwa, tuseme for example kwa miezi 5 zaidi, kwani serikali inataka hawa MCAs waweze kuendesha shughuli zao za kawaida vipi? MCAs ni watu ambao wako na gari zao. MCAs ni watu ambao wako na wanafunzi wao kwa mashule. MCAs ni watu ambao wako na familia ambayo inawategemea. Kama hawajaweza kulipwa, serikali inataka haje hawa waweze kushughulikia masuala yao nyeti. Mfano, shule zinafunguliwa wiki ijayo, wanatakaje wanafunzi wao waweze kurejea shuleni? Pili, MCAs ni watu ambao wako na familia, wanatakaje hizi familia ziweze kukula? Alafu ukisikia zile pesa ambazo wanapewa za kuweza kugawa bursaries kwenye eneo gatuzi, unasikia kwamba wanafuatwa, oh, zimeweza kupotea. A few of the parliamentarians even approached the podium in an effort to engage with the speaker during the event held at Nakuru SK ASK Showgrounds. Umeweza kuona wengine wao walikuwa wanataka kuweza kupiga yule ambaye alikuwa ni mwendesha shughuli wa siku. Amidst the chaos, the MCAs could be heard chanting in a unison, "Haki yetu, haki yetu, haki yetu," while brandishing various items including hats. Umeweza kuona? So inaonekana kwamba lengo lao lilikuwa ni kuweza kutaka kufikisha malalamishi yao kuelekea kwa serikali. Na response to escalating situation, a police officers was swiftly dispatched to the scene to intervene and restore order, preventing any potential damage to the properties. Yes, Namwamba's presidency at the event was aimed at overseeing the fourth edition of the games, which involved participation from all 47 counties. Hapo hivyo umeweza kusikia kwamba hawa walikuwa wanapiga kelele wakitaka kwamba hela zao ziweze kufanya nini, mahitaji yao yaweze kushughulikiwa. Sasa huyu ni MCAs, angalau yuko kwenye serikali, yeye anajua kwamba hata kama wataweza kuchukua miezi kadhaa, mahitaji yao yataweza kutekelezwa. What about huyu Mkenya wa kawaida hapa nchi ambaye kila siku yeye hana kazi, lakini unga unamtegemea ambao uko juu, ushuru unamtegemea, maybe ako na kakibarua chake. Watoto wake wanamtegemea kuweza kuelekea shule, na sasa hivi unaona mtazamaji wangu kitu ambacho kinaitwa karo imeweza kuongezeka. Sasa wanatakaje hawa watu waweze kuishi? Wanatakaje hawa watu waweze kuishi? Meanwhile, over the past few months, government employees have voiced grievances regarding the consistency delayed in receiving their salaries, and some have even gone as far as threatening to go on strike until their outstanding dues are settled. Unaweza kuona hapo hivyo, mimi nikisema kwamba wengine wao wakitishia kwamba wataweza kuelekea kwenye mgomo mpaka mahitaji yao yaweze kutekelezwa. Tumeweza kuona madaktari nao wanapeana notice ya mgomo kwamba wataweza kuelekea kwenye mgomo hadi kipindi ambapo wataweza kulipwa pesa zao. Upande mwingine tukaweza kuona walimu wakaweza kusema kwamba huenda wakaanzisha maandamano na kuweza kuinterrupt hii mitihani ya kitaifa ya KCSE pamoja na KCPE endapo serikali haitaenda kufanya nini, kuwapea nyongeza ya mishahara pamoja na kuweza kuhakikisha kwamba hawakatwi NSSF mara mbili. Pili, hawakatwi kitu ambacho kinaitwa housing levy. Mweza kuona mtazamaji wangu, so hicho ndicho kitu ambacho utawala wa Bwana Ruto unazidi kupitia wakati mgumu. Je, wazo lako mtazamaji ni lipi kuhusiana na waziri wake Bwana William Samoei Ruto kuweza kupigiwa kelele kipindi ambapo alikuwa upande wa Nakuru? Tunaelewa kwamba huyu waziri bado anazidi kukumbwa na changamoto nyingi. Ni ukweli mtazamaji wangu, tumeweza kuona Kimani Ichung'wah Akisema kwamba anataka kumsummon Bwana Ababu Namwamba kuelekea kwa bunge ili kuweza kuelezea jinsi ambavyo anatumia hela zake kuweza kuwapeperusha vidosho, kuweza kuwapeperusha mademu zake kuelekea ughaibuni kuweza kuangalia mechi pamoja. Na wanasema eti kwamba si tiketi yao sio ya regular, tiketi yao ni ya VIP. Nasikia mtazamaji wangu, tumeweza kuona Samson Cherargei na yeye akisema kwamba mambo yakienda hivi hivi utaweza kupata Ababu Namwamba ameweza kutumbuliwa kutoka kwa kazi yake. Ndio nakwambia Ababu Namwamba wiki yake iliweza kuisha vibaya na ameweza kuanza wiki ya tarehe 21 kuelekea mbele vibaya, kwa sababu ameweza kupigiwa kelele Nakuru. Kipindi ambapo anapigiwa kelele MCAs walikuwa wanataka haki yao. Anyway, piga subscription mtazamaji wangu, kipindi ambapo naendelea kutusemeza kutupea hoja yako. Usisahau kukomenti na eneo ambalo unatoka sasa hivi ama maeneo ambayo upo sasa hivi. Jina langu Mr. Eagle 8 na hichi ndicho kituo chako namba moja cha Kenyan Media. Endelea kusubscribe tafadhali.